Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja. Huu ni muktasari wa Shajara ndani ya Radio Jangwani.
Ni saa 12 kamili majirani ya Afrika Mashariki. Ujambo msikilizaji, na karibu kwenye muktasari wa Shajara. Langu jina John Bosco Nateleng. Suala la mawasiliano kutatizika katika lokesheni ya Moite eneo wadi ya Loiyangalani kaunti ya Marsabit linafaa kushughulikiwa ipasavyo ili kuboresha usalama wa wakazi wa eneo hilo. Akizungumza na idhaa hii kwa njia ya kipekee, naibu chifu wa eneo hilo la Moite Joseph Lomojo amesema kuwa eneo hilo limekuwa na utata wa mawasiliano na hivyo kuchangia katika kudorora kwa huduma kadhaa. Serikali ya kaunti ya Marsabit kupitia idara ya uvuvi imeweza kutoa mavazi ya uokozi yaani life jackets zaidi ya 150 kwa wavuvi ziwani Turkana ili kuboresha usalama wao ziwani. Akizungumza na idhaa hii kwa njia ya kipekee, Sostin Nanjali ambaye ni afisa kutoka idara ya uvuvi jimboni amesema kuwa idara hiyo inashirikiana na viongozi wa wavuvi ziwani Turkana kuhakikisha kuwa wamewahamasisha kuhusu usalama ziwani na pia matumizi mema ya mavazi hayo ambayo yatawasaidia wanapokuwa ziwani. Wakazi jimboni Marsabit wametakiwa kujiepusha na dhana potovu zinazoenezwa kuhusu maambukizi ya ugonjwa wa nyani almaarufu Mpox. Haya ni kutokana na madai kuwa baadhi ya wakazi jimboni wanawaua mbwa kwa dhana kuwa wanahusika na maambukizi ya Mpox. Na jamii ya Marsabit imetakiwa kuhakikisha kwamba akina mama wajawazito wanajifungulia katika vituo vya afya ili kuzuia vifo vya watoto vinavyotokea wakati wa kujifungua. Kulingana na naibu mkurugenzi wa masuala ya haki katika shirika la kitaifa la data NCPD, Jane Wanjaria, ni kuwa idadi kubwa ya vifo hivyo hutokea mbali na vituo vya afya. Na kamati ya usalama jimboni Marsabit na kamati ya usalama katika eneo la bunge la Moyale imeandaa mkutano wa amani na wazee wa jamii kuu zinazoishi jimboni. Mkutano huo umeandaliwa kati ya makutano ya Bori na Dadach Lakole katika barabara kuu ya Moyale Marsabit kufuatia mashambulizi la Jumatatu usiku lililosababisha kifo cha mtu mmoja na wengine kujeruhiwa. Na utovu wa maadili katika jamii unakisiwa kusababishwa na hali ya wanaume kutohimili familia zao vyema au kuwaelekeza wavulana. Hali hiyo imechangia kwa mafunzo kwa wanaume katika kaunti ya Kajiado ili kuimarisha uongozi wa wanaume katika familia. Matumizi ya mihadarati na utovu wa maadili zimetajwa kuathiri jamii, hivyo kuarifu sababu ya kutoa mafunzo kwa wanaume. Na wahudumu wa pikipiki za bodaboda mjini Makindu kaunti ya Makueni wameshiriki maandamano na kutatiza usafiri katika barabara kuu ya Mombasa kuja Nairobi wakilalamikia kuuawa kwa mmoja wao. Mwili wa Joseph Kamala aliyepotea Jumamosi ulipatikana Jumatatu asubuhi kwenye daraja la Makindu, huku wanabodaboda hao wakisema kuwa kumekuweko na ongezeko la uvamizi dhidi yao. Na kwenye rubaa za kimataifa ni kwamba Rais Xi Jinping wa China pamoja na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na mwenzake wa Zambia Hakainde Hichilema wamesaini mkataba wa maelewano kuhusu mradi wa reli unaolenga kuimarisha mtandao wa usafiri wa reli na bahari katika nchi hizo mbili. Michezoni ni kwamba Samson Opiyo alishindia Kenya nishani ya kwanza kwenye michezo ya Olimpiki ya walemavu mjini Paris baada ya kunyakua nishani ya fedha katika shindano la kuruka kwa kuchupa la T37. Ni muktasari tu msikilizaji, la mengi ni hapo itimiapo saa 1 jioni wakati wa Shajara kamili. Langu jina John Bosco Nateleng.
Huu ni muktasari wa Shajara ndani ya Radio Jangwani.